Kama mwanadamu wa kawaida, kila wakati lazima utafakari, ujaribu kujiuliza, hivi niko kwenye mstari sahihi au pengine nimeanza kutoka nje ya mstari? Lazima ujiulize kama ninakoelekea, kama nikiishi hivi ninavyoishi leo, je, nitaendelea kufanikiwa au nitarudi nyuma? Sasa ziko dalili ambazo ukiziona kwenye maisha yako zinaashiria kwamba kuna kitu hakiko sawa au kuna jambo unatakiwa ulifanye kwa haraka zaidi. Na ukiziona dalili hizi, maana yake lazima uchukue hatua ya haraka sana. Usipofanya hivyo, inaweza kukuletea madhara au ukapata matokeo ambayo hukuyapenda katika maisha. Dalili ya kwanza ni kwamba pale unapoanza kuwakimbia watu wanaokusaidia kuwa karibu na Mungu. Unajua kwenye maisha yetu kuna aina fulani ya marafiki ambao tukiwa nao au aina fulani ya watu ambao tukijizungusha nao mara nyingi sana ni watu ambao wanatusaidia kuwa karibu na Mungu au wanatusaidia kujenga tabia njema. Sasa ukiona katika maisha yako umeanza kuwakimbia watu wa namna hiyo, umeanza kuwa uncomfortable nao, yani kama vile unaona hawa watu wananisumbua wanavyonishauri, lakini zamani ulikuwa unawaadmire, ulikuwa unawatamani, unapenda karakta zao, unapenda tabia zao, unapenda jinsi ambavyo wamekuwa wacha Mungu, lakini leo umeanza kuwakimbia. Unawakimbia kwa maana ya kutokutaka kuonana nao, unakimbia simu zao upokei, unakimbia hutaki kukaa nao pamoja. Ukianza kuona umewakimbia watu wa namna hii ambao wanafanya ile kitu tunaita kuifanya conscience yako iwe live, kufanya ile dhamira yako iwe sahihi, iwe bado hai, ujue kuna eneo baya ambao unaelekea. Kwa sababu tafsiri yake ni kwamba umeanza kuambatana na watu ambao wanaua dhamira yako ya ndani. Na unajua kabisa kwamba dhamira ikifa, maana yake ni kwamba umepoteza mwelekeo sahihi kwenye maisha. Kwa ukianza kuona unawakimbia watu wa namna hii, au ukimwona mtu anaanza kuwakimbia watu wa namna hii, maana yake ni dalili inaonyesha kabisa huyu mtu kuna jambo baya linamuita. Ndio ile Waswahili wanasema mkataa pema pabaya panamuita. Jambo la pili ni kwamba maamuzi yako yameanza kuongozwa na fedha zaidi kuliko kitu kingine chochote. Yaani wewe uko tayari ufanye chochote ili mradi tu unapata pesa. Uko tayari unyang'anye haki za watu, uko tayari udanganye, uko tayari udhulumu, uko tayari ufanye chochote kile ili mradi tu hapo mahali kuna fedha. Yaani kila kitu unachofanya, unapochagua kazi, cha kwanza unachoangalia ni hela tu. Unapochagua mahusiano, cha kwanza unachoangalia ni hela tu. Unapoingia kwenye mikataba ya kibiashara, cha kwanza unachoangalia ni hela tu. Yaani uko tayari uharibu kila kitu ili mradi tu upate ile hela. Ukiona maamuzi yako yote yanaongozwa na fedha, kwa maneno mengine uko tayari kufanya chochote ili mradi tu kuna pesa, hapo ujue uko katika hatua mbaya ya maisha yako. Sio dalili nzuri kabisa, kwa sababu hiyo itakuja kukuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Kuna watu wengi sana ambao kwa kuwa na misimamo ya namna hii kwamba mimi ili mradi tu kuna hela, mimi niko tayari kwa chochote, walijikuta wameingia kwenye matatizo ambayo walikuja kuyajutia sana, kwa sababu pesa sio kila kitu. Kuna utu pia. Pesa sio kila kitu. Kuna uhai pia. Pesa sio kila kitu. Kuna mahusiano na watu pia. Lakini unakuta mtu yuko tayari kuharibu mahusiano na watu, yuko tayari kudanganya, yuko tayari kuiba, yuko tayari kufanya chochote kile. Mwisho wa siku anazipata zile pesa, hana amani. Na mwisho wa siku unakuta anaishia pabaya zaidi kuliko alipokuwa mwanzo. Ukiona maamuzi yako yote yanaongozwa na pesa, sio dalili nzuri kabisa. Unatakiwa ujiangalie, inawezekana kuna mahali pabaya ambako unataka kuelekea. Jambo la tatu ni kwamba uko tayari upoteze msimamo wako ili upate unachokitaka. Yaani wewe una misimamo yako binafsi. Na najua kama mwanadamu kuna wakati ile misimamo unakuta umeiangusha au umeshindwa kuisimamia kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Lakini inazungumzia kimekuwa ni kitu endelevu sasa. Uko tayari uachane na misimamo yako ya kidini kwa mfano. Uko tayari uachane na misimamo yako ya kiuadilifu ambao umezoea. Uko tayari uachane na misimamo yako ya kila aina ili mradi tu upate unachotaka. Kama unataka cheo, uko tayari ukiuke misimamo yako yote kwenye maisha ili upate hicho cheo. Kama unataka biashara au dili fulani, uko tayari uvunje misimamo yako yote kwenye maisha ili upate hicho unachotaka. Ukiona uko tayari kuvunja misimamo yako binafsi ambayo wewe umekuwa ukiheshimu, na sio usizungumzie jambo la mara moja ambalo labda umeteleza kwa namna fulani, hapana. Yaani imekuwa ni jambo endelevu, kila wakati umekuwa hivyo. Tafsiri yake ni kwamba sio dalili nzuri kwenye maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku utaanza kutumiwa na watu, kwa sababu watu wakigundua kwamba hauna misimamo fulani kwenye maeneo fulani, wataanza kukufanya kama mtu wa kukutumia, na mwisho wa siku utakuwa una thamani kabisa. Jambo la mwisho ni kwamba umeanza kutegemea mwanadamu zaidi. Yaani wewe kwenye kila kitu cha maisha yako, ukizungumzia kuhusu kazi, fulani ndo atanisaidia, fulani ndo atanisaidia. Macho yako yote, akili yako yote iko huko. Ukizungumza kuhusu kitu fulani, kuna mwanasiasa fulani atanisaidia, kuna kiongozi fulani atanisaidia, kuna mtu fulani atanisaidia. Yaani wewe maisha yako yote yamejawa na kutumaini mwanadamu. Usisahau neno la Mungu linazungumza wazi kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Na inasema hata mema atakapokuja hatoyaona, atakuwa kama mtu ambaye yuko jangwani, mahali penye chumvi ambako Vitu havistawi wala havimei. Unajua, unapomtumaini mwanadamu ni kusema kwamba Mungu hawezi kuwa msaada kwenye maisha yako. Ni hatari sana. Natambua kwamba Mungu anatumia wanadamu kutusaidia, lakini hatutakiwi kuwatumainia. Anasema amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kuna watu wengi sana ambao wanaomba kwa mdomo, wanamwambia Mungu naomba unisaidie, lakini moyoni ameshajua kabisa hapa kweli atakayenisaidia ile kazi ni mtu fulani, hapa atakayenisaidia jambo fulani ni mtu fulani. Ukiwa mtu wa namna hiyo sio dalili nzuri, kwa sababu mwanadamu ni kama upepo tu, leo yupo kesho hayupo. Kuna watu walitegemea wanadamu wenye vyeo na nafasi kubwa sana, lakini wakashangaa wameondoka kwa muda ambao hawakutarajia. Matokeo yake nini? Wakabaki kwenye kilio na huzuni, wameshindwa kuendelea mbele zaidi. Kwa ukiona moyo wako unatumaini sana wanadamu, cha kwanza utaumia sana, kwa sababu wanadamu lazima watakuangusha tu kwa namna yote. Lakini cha pili ni kwamba unajikosesha msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hata kama wanadamu wanaweza kutumia, usisahau kwamba Mungu ndiye ambaye anaweza kukuinua na kukufanikisha. Sijajua kama kuna dalili yote kati ya hizi umewahi kuziona kwenye maisha yako. Ningependa ushare na mimi pia ili tujifunze kwa pamoja. Niandikie hapo chini kwenye comment nami nitasoma zaidi. See you at the top.